ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. قوله تبارك وتعالى: فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. اللهم ارزقنا بغير حساب. اللهم ارزقنا بغير حساب. اللهم ارزقنا بغير حساب. أيها السادة الكرام والمستمعون العظام، tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye hakuna lenye kuwa ila ni kwa kutaka kwake. Wama tashauna illa an yasha Allah. Alitaka kipindi fulani tusiwe pamoja katika mwezi wa Ramadhani na limepita. Ametaka Ramadhani hii tuje kama ada yetu, tumefika. Lakini lengo kubwa na madhumuni makubwa ya mimi bidhati kuja hapa ni kuja kuchukua baraka, barakatan min al-ahya wa barakatan min al-amwat. Waliokuwa hai wenye baraka wako hapa, waliokufa wenye baraka wengi wako, na wengine wamekaa hapa tulipokaa sisi, pamoja na kutostahiki sisi kukaa mahala kwao, lakini ni hiyo kuchukua baraka zao. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuonyesha kwamba kuna mahala mabaraka na kuna watu wa baraka. Mahala mwenye baraka muko, Qur'ani imeonyesha, na watu wenye baraka wako, na Qur'ani imetuonyesha. Mfano mdogo tu katika mahala, Mola ametuambia katika Qur'ani, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu, alladhi barakna hawlahu. Iangalie neno hilo, iangalie jumla hiyo, alladhi barakna hawlahu, uone nini muktadha au nini yaliyomo ndani ya jumla hii. Na akatwambia tena Mola, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan. Sura hii tulionayo, Surat Ali Imran, ziko aya hizo mbele. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana amina. Hii ni mifano. Mola ameitaja Makka kwamba ina baraka, ameitaja Baitul Maqdis alladhi barakna hawlahu. Na ingia tena kwenye Qur'ani uangalie, je, ni sehemu hizi mbili au ziko zingine? Na watu ambao kwamba ni wabaraka pia Qur'ani imetaja. Sayyiduna Isa ibn Maryam katika suratu Maryam, katika aliyoyasema pale alipozaliwa, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, waja'alani mubarakan aina ma kunt, alikuwa ni mubaraka yeye. Kwa hiyo ni shakhsiyat ambazo kwamba zenye baraka Qur'ani imetuonyesha. Ukisoma katika suratu Wasafat utaona wabarakna alayhi wa ala Ishaq wa min dhurriyyatihima muhsinun wa zalimun linafsihi mubin. Wabarakna alayhi ay ala Ibrahim.
Tumebarikia Ibrahim wa ala Ishaq. Sasa ikiwa Qur'ani imetuonyesha haya, sio kwamba watu wa baraka walikuwa ni wale waliotajwa ndani ya Qur'ani tu, la, watu wa baraka wako hawakosekani, qilla tu ndio iko uchache, kula tukenda huwa ni wachache, lakini kwamba hakuna la, labda huko wewe, lakini kwamba watu wa baraka wako wako, na ukituambia hakuna itakuwa ni wewe ndio huko, lakini kwamba hakuna la, abadan. Na mahala mwenye baraka muko, kama tulivyoonyesha Qur'ani ilivyotutajia Baitul Maqdis, ikatutajia Makka, na katika miji ambayo kwamba huku kwetu ni miji ya baraka, na kwa baraka ni kwa ile kazi iliyofanywa ni waliofanya. Moja ni Zanzibar amatan na Masjid Gofu khasatan. Zanzibar bisifa amma na msikiti huu bisifatin khassa, kumefanywa mambo ambayo kwamba la tadullu illa ala albaraka, mambo yale hadulishi ila kwamba kuna baraka tu. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo kwamba sisi latupa raghaba kuja hapa. Hatuji kuelimisha, hatuna cha kuelimisha, hatuji kutoa faida, hatuna faida za kuwapa, lakini kuna baraka ambazo sisi fi amasi hajatin ilaiha twazihitajia sana, min alahya wa min alamwat, na wa innama alamalu binniyat. Mola subhanahu wa ta'ala atatupa kwa nia zetu, na ni karimu Mola, karimu ambao kwamba haishiwi hata akitoa namna gani. Lau anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum qamu ala sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla wahidin minhum mas'alata ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Law wa mwanzo na wa mwisho, awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum, majini wenu binadamu wenu wote, qamu ala sa'idin wahid, watasimama katika uwanja mmoja, fasaluni, waniombe, faataitu kulla wahidin minhum mas'alata, na kila mmoja nimpe maombi yake. Huyu ataka nini umepewa, ule ataka nini umepewa, ule ataka nini umepewa. Ma naqasa dhalika mimma indi, kule kuwapa na wingi huo hakupunguzi chochote katika zilizo mbele yangu, illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr, ila kama sindano inapotoka katika bahari ukaitoa, pengine hata lile tone lilikuwa limeambata ni kule kule majini. Kwa hiyo ni kuonyesha wingi wa vipawa vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ulama watuambia malikul muluki idha wahab la tasalanna ani sabab, mfalme wa wafalme akitoa na aweza kutoa namna atakayo, hafai kuulizwa sababu ni nini, mbona huyu umempa, mbona hapo umepabarikia, mbona hao umefanya kadhaa. Mwenyewe kwa hikma yake mwenyewe kwa kama alivyotuambia fa'alun lima yurid, ametaka pale afanye vile, ametaka wale wafanye vile, ndio kazi yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala haulizwi wala hatiwi kasoro. Darasa ni la tafsir al-Quran al-Karim, na sura ni suratu Ali Imran, na Qur'ani ambacho ni kitabu Subhanahu wa Ta'ala Mola amekusanya ndani ya Qur'ani habari kubwa kubwa kabisa. Na Mtume alayhi salatu wassalam atuambia wa ahsanul qasasi hadha alquran, masimulio mazuri ni ya Qur'ani kwa sababu hayana kosa, hayana kasoro. Lakini mengine pengine mtu amesahau, aweza kuwa ameongeza au amepunguza au ahadithia, na ule aliyomwambia alikuwa ni mrongo. Na saa nyingine tupenda namna hizo vizo vya urongo, porojo, tukaambiana lengo watu wacheke tu basi. Lakini Qur'ani hakuna habari hizo. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi, la raiba fi, hakuna shaka aina yote ndani ya Qur'ani. Na habari hizi ambazo kwamba twazisoma ndani ya Qur'ani, visa vya waja wema, kuna visa vya waja wema, kuna visa vya mitume ambao kwamba ndiyo kima katika waja wema. Mitume ndiyo kima.
Kilele cha juu kabisa katika hawaja wema, na ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu ajua pale anapopeka utume wake. Kwa hiyo qimma katika ucha Mungu, qimma katika wema ni mitume alayhimu as-salatu wassalam. Qur'ani yatuelezea habari za mitume hawa, na kama tunavyojua kwamba Qur'ani imetaja mitume 25 kwa majina. Haya ni masala sote tuyafahamu. Mitume waliotajwa ni Qur'ani wote ni 25, lakini katika hao 25 kuna wengine wametajwa kwa wingi, kuna wengine wametajwa kwa wingi sana, kama Sayyiduna Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam ametajwa mara 136. Sayyidina Musa, ukisoma Qur'ani utaona mara 136 ametajwa Sayyidina Musa. Bali kuna sura nyingine ukisoma ndani ya Qur'ani utaona habari za Musa tu. Angalia, isome Suratul Qasas utaona habari iliyoko. Isome Suratu Taha utaona habari iliyoko. Lakini katika maajabu ni kwamba Sayyidina Musa ni mtume ametaja sana na habari zake zimetaja sana ni Qur'ani, lakini hakuna Suratu Musa ndani ya Qur'ani. Sura kwa jina la Musa hakuna. Kuna Suratu Yunus, kuna Suratu Taha, kuna Suratu Hud, kuna Suratu Nuh, kuna Suratu Muhammad, hakuna Suratu Musa. Na yeye Musa ndiyo mwenye habari kubwa ndani ya Qur'ani kushinda wengine wote, na ametajwa mara hizo mara 136, lakini hakuna sura kwa jina lake. Na taban si lazima ikiwa kuna sura kwa jina la mtume fulani mathalan iwe ile sura yote ni kumzungumzia yule mtume, la. Wewe angalia mfano Suratu Yunus, aya zaidi ya 100, lakini imemtaja Yunus mara moja tu. Suratu Yunus, jina lile Yunus, lakini Yunus mwenyewe ametajwa mara moja tu katika sura yenye jina lake. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi fi alhayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Mara moja tu ametajwa Yunus, lakini na saa nyingine hutokea, angalia kama Surati Yusuf. Sasa Surati Yusuf imemtaja Yusuf mara 25. Surati Yusuf ukisoma wekula Yusuf, weka alama hesabu mpaka ukifika mwisho utaona sena Yusuf sio katika Qur'an yote, la, katika Surati Yusuf peke yake ametajwa mara 25. Sasa Yusuf ametajwa mara 25 kwenye sura jina lake, lakini Yunus ametajwa mara moja kwenye sura yenye jina lake. Kama Surati Muhammad vile vile, Surati Muhammad imemtaja Muhammad mara moja tu. Muhammad ametajwa mara moja katika Surati Muhammad, sio katika Qur'an. Katika Qur'an mtume ametajwa mara nne Muhammad, na Ahmad mara moja, lakini katika Surati Muhammad hakutajwa ila mara moja tu, kama Yunus katika Surati Yunus. Lakini Yusuf katika Surati Yusuf ametajwa 25 maratan, mara 25. Qur'ani yatupa habari za mitume na yatupa habari za waja wema, wengine si mitume lakini waja wema. Mathalan Luqman, kuna sura nzima Suratu Luqman, walaqad ataina Luqman alhikma. Lakini Luqmani si mtume, Luqmani katika waja wema. Kwa hiyo kuna wengine si mitume, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ule wema aliokuwa nao amewataja ndani ya Qur'ani, mpaka baadhi ya sura za Qur'ani zikachukua majina yao, kama mfano wa Suratu Luqman, na ikatutajia habari za mitume na sehemu ya visa ndani ya Qur'ani ya utarikhi ndiyo ambayo kwamba imechukua nafasi kubwa sana katika Qur'ani, sababu ulama watuambia ayatul ahkami ndani ya Qur'ani yote, ambayo Qur'ani ni aya 6236, adadu ayati al-Qur'an 6236. Aya hizo ayatul ahkami ndani ya Qur'ani ziko 500 aya, ni aya 500. Ayatul ahkami ndani ya Qur'ani ni aya 500. Sasa kwenye 6000 na tukitoa 500 tumebakia karibu 5000 na haya hizi aya 5500 na zazungumzia nini? Zikiwa za ahkami ni aya 500, Hizi huzungumzia nini? Sangine kuna habari kadha wa kadha, kuelezewa tarikhi, kuelezewa mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo utaona masala ya Qur'ani kutuzungumzia habari ya tarikhi, ikiwa ni za mitumi, ni za waja waliokuwa wema, ni waja ambao kwamba si wema. Hili limechukua dori kubwa ndani ya Qur'ani, na kuna hikma za Mwenyezi Mungu afanye jambo mpaka kwa hikma. Tarikhi hutanabahisha sana, tarikhi humzundua mtu sana, na ndio Qur'ani ikatuambia katika surati Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Qasasihim ni Yusuf na ndugu zake, yeye ni mtumi, ndugu zake wale asbati si mitumi, lakini laqad kana fi qasasihim ibra, kuna mazingatiwa katika kule kusimuliwa habari zao, kuna ibra, lakini kwa nani? Liulil albab. Kwa hiyo nani katika habari hizi zitopata ibra? Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoelezewa habari za mitume, Mola akatuonyesha hikma yake ni nini katika surati Hud, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Yani Mtume alielezewa habari za mitume waliomtangulia, kakazi waliofanya, waliopingwa, waliouliwa, lakini ikawa Mola amwambie, atuambie ndani ya Qurani, lengo la kuelezewa mtume habari zile ni kuthibitishwa moyo wake, ni kuthibitishwa ule moyo wake. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka. Sasa ikiwa mtume ambao kwamba hawa wanaelezewa habari zao wako chini yake, yeye yuko juu, lakini aelezewa na lengo lilo ma nuthabbitu bihi fuadaka. Je, sisi tulio chini kusoma habari za walio juu tuna haja kiasi gani sisi? Ikiwa walio juu azungumziwa habari za walio chini, lakini lengo ma nuthabbitu bihi fuadaka. Haya, sisi tulio chini sasa kusoma habari za walio juu umuhimu wake ni kiasi gani? Kusoma habari za mitume, kusoma habari za masahaba, kusoma habari za maimamu, kusoma habari za auliyaullah, kusoma habari za ahlul bait ni muhimu sana, kwa sababu hili kama amefanyiwa mtume, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka, sisi fi amasi haja ila ma yuthabbitu bihi afidatana, tupate kitu cha kuzipa thabati nyoyo zetu, na hakuna kama kusoma habari hizi, na hakuna habari za ukweli kama ambazo kwamba zimekuja ndani ya Qur'ani. Wa ahsanul qasasi hadha alquran, masimulio mazuri ambayo hayana mushkili ni haya ambayo kwamba yako ndani ya Qur'ani. Tumesikia habari katika sura hii ya Ali Imran ambazo zilotangulia tumezisikia na tumezielewa, na kuna habari kadha wa kadha ambazo kwamba zafuatia. Tumetajiwa habari ya Imraatu Imran na maombi aliyoyaomba, idh qalat imraatu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul alim. Mwanamke huyo aomba kwa kukiombea kilicho ndani ya tumbo lake. Pengine mkisoma tu hivi hivi itakuwa ni habari tushakwisha, lakini ni masala muhimu sana. Kijana hajamzaa huombea, kijana uko matumboni huomba. Pengine wewe umemzaa, ulimzaa hujamwombea hata siku moja. Unaona habari hiyo? Sasa kama amemwombea uko matumboni, ufikiri akishamzaa atamwacha? Lakini inaweza kuwa sisi wazazi wengine tuna vijana wetu hatuwaombei, hakai mzazi kumwombea kijana chake. Siku moja tulikuwa katika semina, kuna mmoja katika mashekhe akazungumza katika masala ya tarbia, akasema sisi kama wazazi, kama nyumbani una kijana hasikii na una kijana mtuifu, sisi utampiga makamama zaidi ule mtuifu, huyu utamtupilia mbali. Lakini kitarbia yule tayari ashanyoka, si ni mtuifu. Sasa fanya namna na huyo ni mtuifu, fanya namna na huyo ni mtuifu, piga makamama, kaa naye karibu. Lakini sisi hubadilisha mpaka majina saa nyingine. Kijana akikuharibia kazi, kijana akiharibu mambo yako, basi wewe ukitoka nje huko ukiingia nyumbani, baada ya kusalimiana na mkeo muulize, mwana haramu yuko? Huyo mwana haramu amekuaje tena hapa mwana haramu? Jamani, si yako hayo mababa, ni sisi.
Nini? Kwa sababu ulikuwa una duka ameliharibu, kwa sababu una shamba ameliharibu, kwa sababu hoteli ameitia hasara, kwa sababu ashakuwa mwana haramu. Sasa mwana haramu yuko, taki na kumuona amekuwaje kwa mwana haramu, mwana halali wako. Basi hasira namna hiyo ndio mpaka umfanye mwana haramu, haifai bwana. Huyu sasa mpige makamama uangalie nini, na pengine sababu ya kuharibu ni wewe, malezi yako. Ni wewe malezi yako hayakuwa ni mazuri, ndio yakaharibu kazi. Na lau ungelempa malezi mazuri asingeliharibu kazi. Kisha hata kama mathalan umempa malezi mazuri, ndio mambo yalivyo. Kuna usiku, kuna mchana, kuna corona, eh? Sio bwana. Kuna corona, ikiwa ni kweli si kweli, lakini zimetutingisha. Sasa ndio maisha. Ndio maisha, kuna faida na hasara. Siku akipata faida shukuru, siku kama ni hasara usimkaribie wala usimuite mwana haramu. Ndio kibinadamu. Kwa hiyo masala ya tarbia ni muhimu. Kijana, wazazi tuombee vijana wetu dua, ni kitu muhimu. Na haya hizi ni ibra ambazo tutazipata. Na Imratu Imran amwambia Mwenyezi Mungu, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Ashakilenga kile kijana kilichokuwa matumboni na ashakikusudia kwa kazi maalum, na amwambia Mwenyezi Mungu, nitakabalie maombi yangu, nikubalie nia yangu hii ambayo kwamba nimekiwekea hiki kijana. Wanaozuoni wa tarbia watuambia katika bahati nzuri ambayo kwamba tunao si katika Uislamu, tumefundishwa na mafundisho yako, lakini sisi tuko mbali nayo, ni kwamba Uislamu kijana hupata malezi kabla hajazaliwa. Kabla hajazaliwa kijana hupata malezi. Basi utamleaje na hujamzaa? Kwanza umchagulia mama. Uchaguliwe huyu kijana, wewe ukioa ndio utazaa. Sasa uchague wamuoa nani. Uwe una malengo katika kuoa, na ule mke naye amkubali nani, na awe ana lengo katika kukubali. Sasa kule kuchagua mke mzuri na mke naye kumkubali mume mzuri, maana tufikiria mustakbal kwamba tuzae vijana ambao ni wazuri. Sasa angalia malezi ya kijana kabla hujamzaa, ni ile kwamba wamchagulia mama na mama naye amchagua baba. Kama mume ni huyu simtaki, kama mume ni huyu namtaka, na ule naye kama mke ni huyu simtaki, kama mke ni huyu namtaka. Kuangalia sio shahawa tu, kuangalia mustakbal. Tutakuwa na vijana sisi, vijana hawa watakuwaje? Kwa hiyo hizi aya zisipite tu, lazima tuchukue ibra na twende mbali saa nyingine, kwa sababu zatugusa sisi. Utafikiria kana kwamba zimeteremshwa jana au juzi, namna zinavyotugusa hizi aya. Kwa hiyo Imratu Imran akasema alosema na akaomba aloomba, na Qur'ani azaendelea, falamma wala'ataha qalat rabbi inni wala'tuha untha wallahu a'lamu bima wala'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaytanir rajim. Aya hizi tumeelezewa, aya hizi zimefafanuliwa, na tumeona kwamba Maryam jina hakupewa ni baba, alompa jina mamake. Wa inni sammaituha Maryam, mimi nimemuita Maryam, na ndio mwanamke peke yake aliyotajwa ndani ya Qur'an. Na Maryam ametajwa ndani ya Qur'an kama alivyosema yule Muhammad Fuad Abdul Baqi katika Al-Mu'jam al-Mufaras fi Alfadh al-Qur'an, kama sikusahau, wal-kamalu lillah, mara 34. Na Maryam ametajwa, kutajwa mpaka suratu Maryam, sura ya Maryam. Hakutaja Qur'an, haikutaja mwanamke mwingine. Tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu. Ni nani sema imra'atuhu? Wa imra'atuhu. Tena angalia kama ni mufassiruna atakwambia ni nini, lakini wa imra'atuhu hakukuwa na kutaja jina lake ni nani, haikutaja jina. Qur'an imekwenda na wake za Mtume, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa. Ni kina nani nisaa an-nabii? Qur'an haikutaja. Na wani nisaa an-nabii, lakini Qur'an haikutaja. Kwa hiyo Qur'an haikumtaja yoyote katika wanawake, la wake za Mtume, la wake za mitume waliokuwa kabla. Wote walikuwa na wake zao, lakini hawakutajwa.
Utasikia tu imraata Nuhin wa imraata Lutin. Sasa imraata Nuh ni nani? Imraata Lut ni nani? Qurani haikukwambia ni nani tena. Haya, tafuta wewe mwenyewe kama utapata msaada kwa wanazuoni wengine. Qurani imenyamaza. Lakini kwa Nana Maryam, Qurani la. Nana Maryam ndio huyo ambao kwamba zaidi karibu mara 34 Qurani imemtaja Nana Maryam. Siku moja tulimsikia mwalimu wetu almarhum al-Allama Said Muhammad al-Bith, Mwenyezi Mungu amrahamu, na yeye ndio alionileta hapa hapa, lau si yeye nisingeweza kukaa mahala hapa. Siku moja alikuwa akizungumzia habari hii na Maryam, asema mwajua kwa nini Qur'ani haikumtaja ila Maryam? Mbona haikutaja mwanamke mwingine? Asema sababu ni kwamba kuna watu wasema Isa ni mwana wa Mungu, na ikiwa Isa ni mwana wa Mungu, mama yake Isa ni nani? Ni Maryam. Kwa hiyo itakuwa Maryam ni nani? Mantiqiyan, Isa ni mwana wa Mungu na Isa mama yake ni Maryam. Ikiwa mama yake ni Maryam na yeye mwana wa Mungu, maana itakuwa Mungu alikuwa na nani? Kimantiki itakuwa na natija, itakuwa ni hiyo tu. Sasa asema Mwenyezi Mungu amemtaja Maryam kama kuambia wale, hakuna mume ambao kwamba ana mapenzi na mkewe, ana ghera na mkewe, ukaa barazani, mke wangu Fatuma mimi. Wewe sasa zote mtaje mke wa Fatuma tu, utaji jina la mke wako mbele ya watu ovyo ovyo. Sasa Mungu amtaja Maryam, amtaja Maryam, amtaja Maryam, si mkewe. Mungu hakuwa na mke. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah, hana mwana, hakuna mwana mwingine, hana mke. Kwa hiyo amemtaja sana kama kuambia wale, ikiwa huyu Isa anasema ni mwana wa Mungu, ufahamu, na mama yake Isa ni Maryam, itakuwa bila shaka baba yake kwamba Mungu alifanya nini? Alipambana na Maryam. Kwa hiyo Mungu hii alitaja siku moja Sheikhuna al-Allama al-Imam ar-Rahil al-Ustadh Muhammad al-Bith. Kwa hiyo Qur'ani imemtaja sana Nana Maryam, imemtaja sana Nana Maryam, na ndiyo mwanamke peke yake aliyetajwa ndani ya Qur'ani tasrihan bismiha, kwa kufunuliwa wazi jina lake. Wengine tu wa imraatuhu, imraata Nuhin, imraata Lutin, namna hiyo. Nana Maryam au imraatu Imran alipoomba haya na kuyasema haya na kupata kijana na kumpa jina yeye, mbona jina amempa yeye? Sasa wa inni samaituha, hii ni hikaya imraatu Imran baada ya kumzaa kijana, sasa wa inni samaituha Maryam, mimi nimemuita Maryam. Mbona jina hutoa mke? Mbona jina hutoa mama? Taban sasa hapo pia na mahala jina ni kuwafikiana kwanza, si lazima jina atoe baba, mafikiano. Aweza kuwa mmepangana, mmekubaliana wenyewe, mwaka huu ukizaa kijana huyu tataja wewe jina, kama ni upande wenu nani, kijana mwingine ni mimi. Haya ni itifakia, hukubaliana watu. Lakini pia na hapa ilikuwa huyu Maryam, wa inni samaituha Maryam, ilikuwa babake hayuko, babake ashakufa. Sasa amebakia yeye tu, ndio akatawalia kumpa jina, akatawalia kumpa jina yeye mama yake, wa inni samaituha Maryama, na mimi nimemuita huyu Maryam. Na akaendelea, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Aya tunayoendelea nayo, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana. Fataqabbalaha rabbuha ay qabila Maryama min ummiha, Mwenyezi Mungu alimtaqabbal yule Maryam kutoka kwa mama yake kwa ile namna aliyotaka yule mama yake na namna aliomba. Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala akamkubalia biqabulin hasanin, kwa kabuli iliyokuwa mzuri kabisa. Wa ambataha ay wa anshaaha, akamwotesha yule kijana yule binti, akamkuza nabatan hasana, kwa malezi ambayo, makuzi ambayo kwamba alikuwa ni mazuri kabisa. Twambie ambataha anshaaha bi khuluqin hasan, alimkuza kwa tabia ambazo zilikuwa ni nzuri. Na Jalalain atuambia fakana tambutu fil yaumi kama yambutu almauludu fil am, ilikuwa yeye kukua kwake kwa siku moja ni kama vijana wengine kwa mwaka.
Maneno haya na maneno kama haya hufai kuyapinga wala kuyakubali mpaka uangalie kuna dalili gani aliyotegemea Mtume alayhi salatu wasallam. Tuambiwe si katika siyar kwamba kana yashibu fil yaumi, Mtume alikuwa akikua kwa siku moja kama kijana mwingine kwa mwezi. Kwenye siyar tukimsoma Mtume watuambia namna hiyo. Sasa vitu namna hii vikija, kwanza usioni wepesi, dalili yake kwa kwani yeye Mtume mwenyewe alisema usipinge kwanza, usipinge masala kama haya. Sasa hapa atuambia kwamba alikuwa kwa siku ni kama vijana wengine kwa mwaka. Fakana tambutu fil yaumi kama yambutu almauludu fil am, yeye kwa siku ni kama ile mauludi kijana mwingine anavyokuwa kwa mwaka, kwa sababu kwanza kuna maombi, pengine ule mwingine hakuombewa, huyu ameombewa na dua tena imekubaliwa, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Sasa aliombewa na ambao kwamba hawakuombewa wataka kuwafanya sawa sawa wewe tena, aliombewa na dua ikawa imekubaliwa. Sasa waweza tabaa ukaomba Mwenyezi Mungu akakujibu pale pale, waweza ukaomba Mwenyezi Mungu asikujibu pale, akakuwekea ima baadaye au akaenda akakulipa akhera. Na kuna watu siku ya Kiyama watakwenda kuona mambo waliofanyiwa, waulize, ya Rabbi, mbona hatukuyafanya haya? Mbona tumeona kwenye sahaifu amalina? Aambiwe ni yale maombi yako, uliomba kitu kadhaa, leo umekupa kadhaa. Basi atatamani afadhali zisingejibiwa zote zile, iwe ataona yale siku ile. Mwenyezi Mungu ana khiari hufanya namna atakavyo. Mwenyezi Mungu ana khiari hufanya namna atakavyo. Lakini hapa atuambia alimjibu ule alipoomba, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria. Alimamu Aljalalaini hapa kuna masala mengi yametaja, tukiyasoma itakuwa darasa refu haya yote, lakini taban itakuwa yako wazi. Wakafalaha Zakaria, na akamfanya mlezi wake ni Zakaria. Maryam alipozaliwa alomlea na Maryam alikuwa ni Zakaria. Kafalaha, akamfanya ndiyo mwenye kumlea au mwenye kumlea. Kiswahili saa nyingine hupitana, kumlea pengine chaweza kutatiza, lakini Kiswahili cha kwetu huko kumlea, na Kiswahili mwingine kwamba mmekuja, mwingine mmekuya, mwingine mmekuja, mpaka ile jibu kwanza kidogo aikaze, na yote maana mamoja tu. Almadlulu wahid, alalfadhu dalla walmadlulu wahid. Mmekuja, mwingine kwamba ni jibu hafifu, mwingine mmekuya, utajua kutoka wapi huyu, mwingine kwamba mmekuja. Mmekuja lini bwana? Kwamba mmekuja jana. Mpaka zikazi kidogo namna hiyo. Wakati wa min ayatihi ila ikhtilaf alsinatikum wa alwanikum, watu kutofautiana rangi, kutofautiana lugha, ni katika ayatullahi subhanahu wa ta'ala. Sayyiduna Zakaria akafanywa awe ndiyo mlezi mwenye kumlea Maryam, ambaye ilikuwa baba yake ashakufa na ndiyo mama yake akasimamia yeye kumpa jina kijana huyu, ikawa yeye ndiyo mlezi. Kafalaha ajalahu kafilan, akamfanya yeye ndio msimamizi wake, akamfanya yeye ndiyo mdhamini wake, akamfanya yeye ndiyo mlezi wake, na akalichukua jukumu hilo la kumlea binti kama huyu. Na taban kama anavyosema ulama tafsir ni kwamba yeye alimsimamia kwa sababu mke wake alikuwa huyu Maryam ni khalati yake. Kwa hiyo yuko nyumbani kwa khalati yake huyo Maryam mke wa Zakaria ambaye ndio alomzaa Yahya. Ndio pale ukasikia Yahya na Zakaria ni ibna il-khala. Yahya na Zakaria na Isa, Yahya na Isa ni ibna il-khala. Yahya na Isa ni ibna il-khala kama anavyotuambia. Wakafalaha Zakaria, akampa usimamizi au ulezi Zakaria au dhamini, yote hayo yadulisha maana mamoja, kama mmekuja, mmekuya, mmekuja. Kullama dakhala wakafalaha Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Senda Zakaria alayhi salatu wassalam alipokuwa ndiyo mwenye kumlea nana Maryam, Na taban malezi yake ilikuwa kwanza kulipigwa kura, wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama wama kunta ladaihim idh yakhtasimun. Kulipigwa kura na yeye akapata ushindi na akawa ndiyo mlezi mwenye kumlea binti kama huyu, na akamweka mahala faragha kabisa ambako hakuna mwingine yoyote mwenye kuweza kufika mahala pale. Ndio Qur'an tutuambia kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba, almihraba tuambia alghurfa wa hiya ashrafu almajalis. Alikuwa amemweka katika mihrab. Taban kuna mihrab saa nyingine upendelewa qibla, kuna mihrab saa nyingine upendelewa qibla, na vitu vina maani ya kilugha na ya kiistilah au ya kisheria. Sababu kwamba almasjidu lughatan kadha wa shar'an kadha, na almihrabu lughatan uzokambiwa kadha wa shar'an au istilahan kadha. Kwa hiyo saa nyingine mihrabu hupendelewa qibla, lakini saa nyingine mihrabu kama hapa haitowezekana kwamba alimchukua binti kumlea amemweka qibla kule kule, watu wataka kuswali, atamwekaje binti kule? Ndio hapa akatwambia al-ghurfa kwamba muradi ya hii mihrab ilikuwa ni chumba, wa hiya ashrafu almajalis, kama Jalali anavyotuambia ashrafu almajalis, mahala patukufu watu wanapokaa katika mihrabu, katika chumba hicho ndiyo akamweka kijana yule katika kumlea, akamchagulia mahala maalumu, sio kula mahala huenda kula mmoja humuona, la, haikuwa namna hiyo. Wakafalaha Zakaria kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Sasa Nabii Zakaria kula anapoingia katika ile mihrab humuona yule nana Maryam ana chakula na riziki. Mlezi ni yeye, bila shaka, ikiwa ni maji yeye ndiye mwenye kumpekea, ikiwa ni chakula yeye ndiye mwenye kumpekea. Lakini mbona huona vitu yeye sio alovieta? Hapa kidogo pakamtatiza hapa. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Na kama anavyotuambia wanazuoni wa tafsir ni kwamba wakati kama ni washita wakusi huona vitu vya saif kaskazi, wakati kama ni wa kaskazi huona vitu hivi vimetoka wapi hivi, na ni nani aliyomletea vitu hivi? Sasa ikawa yeye ni lazima amuulize. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu, e Maryam, anna laki hadha, zatoka wapi kwako wewe hizi? Mbona una vitu ambavyo kwamba sio mimi niliovieta, na mimi ndio mlezi wako, mimi ndio msimamizi wako, mimi ndio kula kitu chako, mbona sikumbuki kuleta hivi, vatoka wapi? Nana Maryam baada ya kuambiwa hivyo, na ni nukta muhimu sana, wanazuoni wa tarbia wasema ni nukta hii muhimu sana, anna laki hadha, wazazi atakatuitumie. Umemwona binti yako nyumbani ana simu, pengine wewe itamani huna, maana binti yako ana simu pande hilo, wewe baba mwenyewe huna, pengine simu yako zile za dakika 10 na 20 iliyopita. Muulize binti yako, ya binati anna laki hadha, mbona umemwona nguo, wewe ndio unamlea, wewe ndio unamlisha, wewe ndio unamvisha, mbona nguo ile hukumnunulia? Hujui. Kiatu kile mbona sicho? Thamani uliompa ya kiatu na kiatu kile ni tofauti. Wajibika kama mzazi kuuliza. Hii ni tarbia, anna laki hadha, hasa za mazali. Huyo amewekwa kwenye mihrab, mahala faragha, aulizwa. Je, vijana wetu sisi banati zetu wako faragha? Hebu tuangalieni jamani, sisi banati zetu tumeweka mahala faragha mpaka ikawa mzee huna neno, kutoka saa zote kwa barabarani, saa zote uzunguka, upanda akishuka, henda akirudi. Sasa kama ni huyo alowekwa mahala faragha aulizwa. Sisi na banati zetu ambao kwamba hawako kwenye faragha ndio tuna haki zaidi kuuliza. Lakini hapo utastaajabu, utasikia saa zingine akiona mabadiliko kwa binti yake, ana simu kubwa, yeye hana uwezo wa kununua, ana kiatu kizuri, kwambia ah, nimepunguziwa kazi. Nimepunguziwa kazi. La ilaha illa Allah. Kupunguziwa kazi shekhe, umeongezewa kazi. Wewe ngoja tu, baada ya muda utaona kazi namna ilivyoongezeka. Hukupunguziwa kazi shekhe, Kama mzazi, angalia ihtimamu na i'tinaa na binti yako, wala si binti tu, hata vijana wetu wa kiume. Hata vijana wetu wa kiume tukiona kuna mabadiliko wawajibike kama mzazi. Kanzu hii umepata wapi? Kiatu hiki nani alokununulia? Mbona na simu hii imetoka wapi? Lakini kama wewe utaacha tu namna hii, basi angalia baadaye natija ambayo kwamba itakupata. Kwa hiyo katika tarbia hapa utaona mzazi katika malezi iko dharura kubwa sana. Ukiona mabadiliko kwa mtoto wako, huyo utamuuliza anna laki hadha, na tuzidi kukariri kwamba aliwekwa mahala faragha aulizwa, ambao kwamba hatuwaweka faragha. Tuna haki zaidi kuuliza, tuna wajibu kabisa kuuliza. Na saa nyingine vijana huharibika kwa sababu ya wazee wenyewe huchangia kutomuuliza, aingie atakapo, atoke atakapo, avae atakacho, wewe humuulizi, una habari. Na saa nyingine wakasikia baadhi ya wazee hao kwambia, nimepunguziwa kazi. Pengine simu ile ilikuwa ninunulie mimi, lakini kama amenunua rafiki yake huko nje, basi nimepunguziwa kazi. Huko punguziwa kazi, shekhe. Nafahamu, ngoja tu baada muda fulani utaona namna ulivyoongezewa kazi, utaona aibu hata barabara ya kupita hii. Sababu tayari ushaletwa mjukuu wa haramu huko, si ndio? Shatiwa mimba amekotea mwana haramu huko, utakuwa una uso wa kutembea. Si umeona umepunguziwa kazi, kazi imeongezwa hiyo. Kazi ushaongezewa hiyo sasa kwa ile simu ambayo hukuuliza wewe, kwa kile kiatu ambacho kwamba hukutaka kujua chatoka wapi, kwa kile kitambara ambacho kwamba uliona si muhimu kumuuliza kimetoka wapi. Kwa hiyo katika tarbia tuwajibika, anna laki hadha liwe ni suala liko katika majumba yetu kwa watoto wetu insha Allahu taala. Hapa tutakoma kulingana na wakati uliopangiwa, na kesho na kesho kutwa insha Allahu taala tutaendelea. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.